Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, karibu sana tujifunze pamoja semina inayohusu habari za siku za mwisho. Tazama, tunachojifunza hapa sio siku ya mwisho, ni siku za mwisho. Andiko kuu ni katika kitabu kile cha mtumishi wa Mungu Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ndugu zangu, karibuni sana, twende taratibu. Tazama, hii ni semina. Kama una daftari karibu na Biblia, ni vizuri tukafuatana pamoja hatua kwa hatua, ili iwe rahisi kwa mtu yoyote kujifunza habari za mwisho katika kitabu cha Ufunuo Yohana. Karibuni sana. Huyu ni mwinjilisti na mwalimu Enock Tuza, mtumishi wa Mungu katika kanisa la FPCT Bonde la Baraka, Karakata, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Basi hebu tuendelee na somo letu. Ndugu zangu, somo letu lile lile, lakini hii ni bii yake na tunamalizia, maanake ni tonge la mwisho hili. Hili ni tonge la mwisho, tunamalizia, lakini kichwa cha habari ni kile kile, habari za siku za mwisho au kuzijua siku za mwisho. Sio siku ya mwisho, lakini siku za mwisho. Asubuhi tulikwenda tukaenda tukafika habari za vita ya Armageddon. Sasa niwaambie saa hizi tunapomalizia, kabla sijaenda kwenye somo la kwenye karatasi zetu hizi ambalo linasema kusimamishwa kwa saa. Tunachokwenda kujifunza sasa hivi ni kwamba zimesalia vita mbili. Vita mbili zimesalia katika maisha yetu. Tumesalia na vita ya Armageddon, tumesalia kusubiri habari ya vita ya Gogu na Magogu. Jamani, ni darasa hili, si ndio? Najua mara nyingine mtaona mambo haya ni magumu, lakini hayana ugumu. Hayana ugumu kabisa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hebu semeni Armageddon. Semeni Gogu na Magogu. Wapendwa, Armageddon ni vita itakayotangulia. Vita itakayotangulia kwenye karatasi yetu hii ya kwanza ya jinsi ya kukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana, ina maana kwamba hii vita ya Armageddon itakuja kuwa dhahiri wakati wa miaka 3.5 itakapofika. Wakati ule nabii wa uongo na mpinga Kristo wamefanya kazi zao. Nabii wa uongo amefanya huduma za kuonyesha kwamba yeye ni nabii, lakini pale atakapoingia kusema kwamba yeye ndiye Mungu na atakaposema kwamba atakapochinja najisi hekaluni, basi hapo ndio utakuwa mwanzo wa kuwa dhahiri kwa vita ya Armageddon. Na hilo neno Armageddon ni neno la Kiebrania. Har ni mabonde mabonde, lakini Magedon ni sehemu moja kule Mashariki ya Kati inaitwa Megido. Sehemu hiyo ya Megido yenye mabonde mabonde, pale ndipo ilipopigana vita, ilipigwa vita miaka ya nyuma kabisa. Mfalme mmoja alitoka Misri anakwenda kumpiga mfalme waliokuwepo Yerusalemu wakati ule, lakini vita walipofika kwenye bonde lile, vita ikapigana ikawa ngumu sana, watu wakafa wengi katika bonde la Megido. Na hiyo vita iliitwa vita ya Karkemish. Sio vitu muhimu sana kujua, lakini nakupa faida yako tu. Iliitwa vita ya Karkemish. Lakini kumbe kwa vita ile watu walivyokufa wengi, inaonekana vita ya Armageddon watu watakufa wengi sana. Lakini wapendwa, hiyo vita ya Armageddon sasa hivi inatukutia, sasa hivi inachemka chemka. Inachemka chemka kwa maana gani? Hiyo vita wapendwa, ziko vita nyingi zinapigana dunia hii. Utasikia tetesi za vita huko na huko, watu wanapigana vita.
Lakini Umoja wa Mataifa na nchi mbalimbali zimekaa kujadili na kujadiliana kuleta amani, lakini amani haikupatikana kwa sababu hawakumshirikisha Bwana wa amani. Na Bwana wa amani mnamjua ni nani? Sawa kabisa. Hawakumshirikisha. Kwa hiyo mikataba ya kuandika amani itafanyika, lakini haitatenda kazi. Haitatenda kazi kabisa, kwa sababu hawajamshirikisha Bwana wa amani. Wapendwa, vita ya Armageddon inatukutia kwa taratibu taratibu, kimya kimya huko, lakini linatimia lile andiko alisema Paulo, anawaambia Wathesalonike wa pili pale sura ile ya pili, sehemu nyingine hatuna haja ya kusoma, lakini Biblia inasema kwamba ile siri ya kuasi inatenda kazi kwa siri, lakini yuko azuiaye. Hilo andiko ni la muhimu sana. Kwa hiyo vita inaendelea taratibu, lakini Roho Mtakatifu amezuia mpaka kanisa watakatifu waondoke, mimi na wewe. Lakini tutakapoondoka, kanisa litakapoondoka, hii vita itakuwa dhahiri, na udhihirisho wake utaanzia kwenye miaka 3.5 ya tabu ya Yakobo. Wakati yule Bwana atakapojiinua kwa kila kiitwacho kuabudiwa, basi hapo ndio watashtuka. Kumbe huyu tulimkaribisha sio mwenzetu. Itaanza vita pu, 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 pu. Na majeshi yatatoka huko na huko kwenda kupiga kambi ya watakatifu. Ukisikia kambi ya watakatifu, wapendwa, ni Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisikia Yerusalemu wanafikiri Yerusalemu iko mbinguni tu, lakini kuna Yerusalemu ya hapa duniani, hapo Mashariki ya Kati, hapo Mashariki ya Kati pale kuna mji wa Yerusalemu. Kuna mji wa Yerusalemu pale. Ndugu zangu, huo mji wa Yerusalemu pale vita itapigwa. Vita itapigwa, itakuwa ni hatari sana. Mapambano yatakuwa mengi, na mapambano yale itakuwa ni kwa ajili watu wote watakuwa wanaangamiza. Itakuwa vita hiyo ni kwa ajili ya kuleta maangamizi tu. Wapendwa, ni vizuri kuzijua habari hizi wapendwa, ni vizuri kabisa. Mtu mwingine ataona, mbona huyu mtumishi amekuja anatuambia vitu vigumu, vitu ambavyo, lakini wapendwa, nikiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura 13 sehemu nyingine Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, nilipokuwa mtoto mdogo nilisema kama mtoto mdogo, nilipokuwa mtu mzima nimebatilisha yale ya utoto na zungumza kama mtu mzima. Ndugu zangu, lazima tukue tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mengi yanayomhusu Kristo na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana sisi tunatakiwa tuhakikishe tunajifunza mambo mengi na tuyajue. Basi tuendelee. Hiyo vita itachemka pale kwenye mwaka 3.5 ikiisha, ule mwaka wa 4, wa 5 na wa 6, vita itachemka, vita itachemka, vita itakuwa kubwa sana. Na hiyo vita ikiendelea, wapendwa, itakuwa inakaribia kufikia mwaka ule wa 7. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo pale mwaka ule wa 7 utakapokuwa umekaribia, ile 3.5 ya pili, tutakuwa tunakaribia watakatifu kushuka sasa. Pale watakatifu watakaposhuka wakiteremkia mlima Mizeituni na Bwana Yesu, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 3 na wa 4 ukiteremka chini, wanasema upanga unaotoka kinywani mwake ndio utakaotuliza ile vita. Kwa hiyo yeye akishuka tu, akifika pale atasema vita ni mwisho, na huo ndio upanga unaotoka kinywani mwake utakaotuliza vita ile. Kutakuwa hakuna vita tena. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio utakuwa mwisho wa vita ya Armageddon. Lakini niseme kuna vita nyingine ya pili ambayo hiyo itatokea baadaye, lakini hiyo itatokea baada ya kuwa kipindi cha millennium kimeisha. Wapendwa, kipindi cha millennium kilikuwa baada ya Yesu kushuka, sasa anakuja kutawala dunia pamoja na watakatifu miaka 1000. Hiyo ndiyo millennium. Semeni millennium. Millennium neno la Kigiriki linaloonyesha kwamba ni elfu. Amina. Inaonyesha kwamba ni miaka 1000. Kwa hiyo kutakuwa na miaka 1000 ya amani.
Miaka 1000 ya amani, na Yesu mwenyewe akiwa Bwana wa amani, kutakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Muda hautoshi, tungeanza kusimuliana. Ndipo pale tuliambiana juzi kwamba Mungu atataka kuonyesha dunia kwamba katika bustani ya Edeni alitaka amani iwepo. Alitaka amani iwepo. Kwa hiyo ile miaka 1000 watu duniani wataishi kama vile walivyopaswa kuishi katika bustani ya Edeni. Wanyama hawaumi watu, simba yuko pamoja na binadamu wa kawaida, nyoka atakuwa hawezi kuuma mtu, na kipindi hicho binadamu atakuwa hawezi kula nyama, haruhusiwi kula nyama. Amina. Kwa hiyo kama unakula nyama, kula nyama leo hii tu, lakini wakati ule hakuna kanyama tena, ndugu zangu, hutakula. Lakini simba atakukaribia, hatakukula, nyoka hatakuuma. Biblia inasema mtoto mdogo atanyosha mkono, ataweka katika mdomo wa swira. Swira ni nyoka mkali sana. Ndugu zangu, tunakula nyama hivi sasa ni kwa sababu tangu zamani katika bustani ya Edeni Mungu hakuruhusu watu kula nyama wale wazee wetu. Lakini baada ya maasi, gharika ilipopita, wanatoka kina Adam, kina Nuhu na watu wake, vyakula, mimea yote imeisha, ndipo watu wakaruhusiwa kuchukua kambuzi wachinje wale, kuchukua kakuku wachinje wale. Mungu akawaruhusu kwa sababu matunda hakuna, miti yote imeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, sikilizeni. Kipindi kile cha miaka 1000, nikupe faida kidogo. Kipindi kile cha miaka 1000, Biblia inathibitisha kabisa kwamba kumbe miaka 1000 itakapokaribia kuisha, itatukutia vita choko choko. Kumbuka watakatifu wote tuko Yerusalemu na Bwana Yesu yuko Yerusalemu. Tutakuwa tuko Yerusalemu tunatawala, lakini itatoka choko choko ya vita. Vita zitatoka wapi? Biblia imeandikwa kwamba ole wako Rosh, Meshek na Tubal. Ukiangalia hayo majina ni majina ya watu waliozaliwa Urusi na maeneo ya China. Rosh Urusi, Meshek na Tubal, hayo ni majina ya watu wa huko sehemu za Urusi. Lakini watachanganyika Warusi pamoja na watu wengine ambao wanakwenda kinyume, ambao hawataki kusikia habari ya Israel, hataki kusikia amani ya Jerusalem, hawataki kusikia habari za huyo Yesu. Watajua Yesu yuko pale na watakatifu wako pale, watajiunga majeshi kuja kupambana ili kupiga kambi ya watakatifu, kupiga mahali alipo Yesu pamoja na watakatifu, na mji wa Yerusalemu wauteketeze. Wapendwa, hiyo ndiyo inaitwa Gogu na Magogu. Hiyo itakuwa vita mbaya sana, itakuwa vita mbaya sana. Ndipo Biblia inasema kwamba Yesu atakapoituliza ile vita, kipindi hicho damu itakuwa imeshamwagika kiasi kwamba ndani ya mji ule wa Yerusalemu hata ukikanyaga, mtu akikanyaga hivi damu inafika hata penye mafuti. Watu wameangamia, wamekufa wengi sana. Lakini Yesu atafika, anatuliza kwa upanga unaotoka ndani ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataituliza ile vita. Akishaituliza ile vita, wapendwa, na millennium muda wake utakuwa unakaribia kuisha. Lakini wapendwa, kama unaweza kubeba, hicho ndicho kipindi kinachomaliza millennium, na ndipo ambapo watu wale watakatifu walioandikwa 144,000 wa kabila la Yuda, wa kabila la Gadi, wa kabila la nani, imeorodheshwa katika kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura 7. Wale watatiwa muhuri ni wale wa Israeli ambao walikuwa hawana habari na kwamba Yesu ni Bwana. Wanasema Yesu ni mtoto wa fundi seremala, alizaliwa mtaa wa pili tu pale, tena alikamatwa kwa sababu aliiba mbao. Mpaka sasa hivi wako wa Israeli hawamjui kwamba Yesu ni nani, lakini wao wanafanya ibada kama ilivyokuwa zamani. Wanafanya ibada kwa kutawadha, wanafanya ibada kwa kuinamisha nyuso zao mpaka chini. Wale wanatunza Sabato, wanaitunza kweli kweli, wala sio kama watu wa hivi leo. Wale wanatunza Sabato kwa uhakika, hawana mchezo. Siku ya Sabato hawezi akatupa jiwe likafika pale alafu akavuka. Hapana, hawezi. Hata ukimpelekea pesa kumlipa siku ya Sabato hapokei, ataziacha. Wale ndio watunza Sabato wa sawasawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale pamoja na kwamba hawakumtaja Yesu, hawakumjua Yesu, lakini Biblia imesema katika Ufunuo Yohana sura 7 pale kwamba ipo nafasi ya watu 12,000 wa Yuda, 12,000 wa Gadi, 12,000 wa Benyamini. Wasomaji wa Biblia mpo? Ni kweli si kweli?
Wale wamehifadhiwa wapendwa, wanapata hiyo nafasi kama ofa kwao, watatiwa mihuri. Lakini wapendwa, kabla ya kuingia hukumu, Yesu kukalia kiti cha enzi kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo sura 25, tayari watachomoka, watatangulia juu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo hii wewe hutakiwi kuwa msabato, hutakiwi kutunza sabato, kwa sababu wewe huwezi kuwa miongoni mwa wale. Usichelewe kusema amina. Hey! Hapo nasikia raha. Haleluya. Ikifika hapo naona raha. Wewe hutaki kwenda kumba kufuatafuata tu. Wewe hutaki, wewe unarithi neema ya Ibrahim, unarithi baraka za Ibrahim. Huku nyuma kabisa Ibrahim amepewa baraka kabla ya Musa kupanda mlima wa Sinai. Alipopanda mlima wa Sinai, Musa alipokea sheria za moto moto, akapokea amri 10, na mle ndimo imo amri inayosema tunza sabato. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Ibrahim, yeye hakuambiwa habari ya sabato kwa sababu yeye aliambiwa, Ibrahim, naam, angalia juu. Akatazama juu. Unaona nini? Naona nyota. Unaweza kuzihesabu? Hapana. Ni kama mchanga wa bahari. Basi wewe nikwambie Ibrahim, ninakuambia nimekubariki. Ulikuwa unaitwa Abramu, sasa utaitwa Ibrahim. Sema ni Ibrahim. Ndio, alikuwa Abramu, sasa anakuwa Ibrahim. Manake baba wa familia kubwa. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahim anabarikiwa, hajaambiwa atunze sabato. Musa bado hajaja kwenye huu mlima kupokea amri 10 na sheria za motomoto za kutunza sabato, za jicho kwa jicho. Wapendwa, sikiliza na kuibia siri. Uko tayari? Wapendwa, sheria zilizopokelewa juu ya mlima wazungu wanaita ni za transition, ni za muda wa mpito wa Waisraeli kufunga safari kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi ya Kanani ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wapendwa, tunayo safari ya kwenda Kanani, sio hapa duniani, ya mbinguni. Usichelewe kusema amina. Hey. Sisi tunasubiri kwenda Kanani ya mbinguni, sio ya hapa. Kwa hiyo hatuwezi kujiweka kwenye siku. Tena Wakolosai amesema mtu awaye yote asikuhukumu kwa mwandamo wa mwezi au sabato. Wapendwa, imesalia sabato ya raha mbinguni. Haleluya. Lakini yule Yesu ndiyo Bwana wa sabato. Wapendwa, muda hautoshi. Wale walikuwepo tulisoma katika Galatia sura 3 sehemu moja, Biblia inasema hivi: sheria iliyokuja kutolewa miaka 430 baadaye italitanguaje neno la baraka alizopokea Ibrahim? Jibu ni kwamba hapana. Maana yake ni nini? Maana yake tangu siku ile Ibrahim anabarikiwa, kabla ya Israeli kwenda utumwani wala Musa kupokea amri 10, kuanzia siku ile mpaka siku ile Israeli wanatoka utumwani, halafu Musa anapanda juu ya mlima anapokea sheria za amri 10 ambazo zinaonyesha kutunza Sabato. Ilipita miaka 430. Usichelewe kusema amina. Ilipita miaka 430. Sasa kumbe kama ilipita miaka 430, wapendwa, mimi na wewe haturithi baraka za Torati, haturithi baraka za Musa. Usinicheleweshe kusema tunarithi baraka za nani? Tunarithi baraka za nani? Mbona mnauoga? Semeni Ibrahim. Tunarithi baraka za nani? Si waoga. Wamefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunarithi baraka za Ibrahim ambazo yeye amebarikiwa bila sheria za motomoto. Lakini Yeremia 31 kwa 31 Biblia inasema nitawapeni agano jipya ambalo si kwa mfano wa agano lile nililoagana na baba zao katika nchi ya Misri, nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya utumwa. Nitawaletea agano jipya. Utaangalia nyumbani kwako Yeremia 31:31. Nitawaletea agano jipya ambalo si kwa mfano wa lile nililowashika mkono wale wa Israeli nikiwatoa katika nchi ya utumwa ya Misri. Agano lile litakuwa tofauti. Na Biblia ya Kiingereza inasema I will give you the New Testament which will be against that of Old Testament. It will be against. Itakuwa tofauti kabisa. Msichelewe kusema amina. Wapendwa, nikifika hapo na furaha. Kumbe tumepewa kitu kingine cha muhimu sana. Na ukifuatilia kumbe unabii wa nabii Yoeli unasemaje? Siku za mwisho Roho wa Mungu atamwaga kwa kila mmoja. Vijana wenu wataona maono, mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto. Wapendwa, hiyo ilishashuka.
Siku ile wanafunzi wa Yesu walipokuwa na hofu ya Wayahudi wamekaa pamoja, ulikuja uvumi kama upepo, ukavuma ukaujaza mji, ukajaza nyumba. Halafu ndimi za moto zikaonekana, kila mmoja akasema kwa lugha nyingine, na wale waliokuwa nje walisikia. Watu wa Kapadokia, wa Libya, wa Pamfilia, wa Parmena walisikia kwa lugha zao. Wapendwa, kuanzia pale kwa msaada wa Roho Mtakatifu, sikiliza, amri 10 zimeandikwa ndani ya moyo wangu hapa. Haleluya. Sizitegemei kwenye ubao tena. Bwana Yesu asifiwe. Amri 10 sizitegemei kwenye ubao pale, hapana. Hapana, zimo ndani ya moyo wangu. Tena Nabii Yoeli anasema pale alipokuwa anapokea ule unabii, anasema itafika wakati watu hawataambiana na kuelekezana kwamba amri ni hii, amri ni hii, kwa sababu zitakuwa tayari. Oh, haleluya. Wapendwa katika Bwana, na kwa kuwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema atamwaga kwa kila mwenye mwili. Sikizeni hapo, nikawapeni material hapo. Nisimame vizuri. Niwaambieni, anaposema yani kwa kila mwenye mwili Roho Mtakatifu atamwaga. Wapendwa, Roho Mtakatifu hakumwaga kwa ajili ya nyinyi wa Kristo tu. Roho Mtakatifu amemwaga kwa watu wote, hata wasiomjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kwamba huyu mtu asiyemjua Yesu, hajampokea Roho Mtakatifu, anatembea katika mambo yake, anakwenda katika mambo ya hovyo, lakini Roho Mtakatifu mwenye huruma bado anamfuata kwa nyuma tu. Anasubiri, labda iko siku atatubu. Labda iko siku atatubu, anamfuata nyuma. Kwa sababu alimwaga kwa ajili yake. Ndio maana Yesu anasema hivi katika Ufunuo Yohana, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake. Mimi nitakaa kwake. Nikishaingia kwake, Baba naye atakuja na Mwana naye atasogea pale. Utatu utakuwepo. Wapendwa, nyie mnao utatu ndani yenu. Semeni amina. Semeni amina. Hebu jipigeni kifua, sema utatu uko hapa. Utatu uko hapa. Haleluya. Kwa hapana, ukishamkubali Kristo utatu unakuja unakaa. Wapendwa, ndio maana tunakuwa ni wapole, ndio maana ni watu wa kujishusha, ndio maana tunakuwa ni watu ambao hatutaki kujiinua, hatutaki kujidai. Kwa sababu wa kwanza kujiinua ni shetani, lakini kwa kwanza kuzishusha ni Yesu Kristo. Haleluya. Hebu tuwe kama yeye anayejishusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mtu anakuambia ameokoka lakini anajiinua, ujue huyo bado kuna kipengele bado kimekwama. Ukimwona mtu anakuambia ameokoka lakini ukamkagua unaona kama anabadilisha mwendo, ujue huyo bado kidogo. Ukimwona anabadilisha mwendo, ukimwona kama kuna jambo fulani au anahisi kwamba yeye ni mzuri kuliko wengine, akiwaona wengine anatema mate, alafu anasema Bwana Yesu asifiwe, ujue kumbe bado kidogo pale. Tunaendelea. Haleluya. Semeni Gogu na Magogu. Semeni Gogu na Magogu. Nataka niwape faida kidogo. Tunatakiwa tujue kabisa kwamba kumbe kuna vipindi viwili vya kufufuka. Watu watafufuka, waliokufa watafufuka. Kuna nafasi hizi mbili. Mnapenda niwaambie? Sawa. Nafasi mbili za watu kufufuka. Ya kwanza, pendwa, wakati mambo saba yatakapofanyika, wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, kama tulivyoona katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura 4 na kama tulivyoona katika Wakorintho wa kwanza sura 2 pale, kwamba mambo saba yatafanyika. Watu watabadilisha, watapewa miili ya utukufu, halafu watanyakuliwa, wataondoka kwenda juu. Ndugu zangu, heri na mtakatifu ni yule aliye na nafasi katika ufufuo wa kwanza. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Na pale ni wakati ambapo Yesu atakuja kama mwivi. Wapendwa, tuko pamoja? Huo ndio ufufuo wa kwanza. Mtakatifu ni yule ana nafasi hiyo. Kama mimi leo hii nikifa, mwili wangu utabaki ardhini, lakini roho yangu itaenda paradise. Kaenda paradiso. Na ikiwa paradiso, wapendwa, siku ile ya kufufuka, mwili unachomolewa, unavaa utukufu, unaungana na roho yangu na kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao wapendwa hawajamkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi, bado ni watu wa dunia, wale watabaki kule. Lakini hao wana nafasi yao ya ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili, wapendwa, ndio utakaokuja kufanyika baada ya vita ya Gogu na Magogu mkuu ya Roshi, Mesheki na Tubal iliyoandikwa katika kitabu cha Ezekieli 38. Baada ya vita ile ndio ufufuo wa pili utafanyika. Kipindi hicho Bwana Yesu anaenda kufanya hukumu kulingana na Injili ya Mathayo sura 25. Atakapokalia kiti cha hukumu ambacho kwa Kiebrania kinaitwa Bema, kwa bagua watu kama kondoo na mbuzi. Hapo ndipo kutakuwa na ufufuo. Na ukiangalia katika vitabu vyangu vile vya Ufunuo nilivyoandika, utakuta makaburi yale yanayofunduka funguka na watu kupanda hayana alama ya msalaba. Lakini wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, makaburi yale yana alama za msalaba kuonyesha kwamba hawa ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena hawasemi kama watakatifu waliokufa, watakatifu waliolala. Mtakatifu akifa hakufa ila amelala. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona ngoja niukatie kidogo nimalizie hii alafu tuende kwenye somo letu lile. Ndugu zangu, tumefika pale ambapo tunaelekea hukumu ile ya kiti cha bema. Lakini ukifika katika kuna kitu kimekaa kama mshale hivi nilichora pale, kama mlima kimekaa hivi, ni kuonyesha Yerusalemu mpya. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura 21 ukianzia mstari ule wa pili, Biblia inasema, kisha nikaona Yerusalemu mpya ikishuka na mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yerusalemu mpya ikishuka na mawingu, mji ule umepambwa kama bibi harusi, na mwangaza wake ni nuru ya Bwana wa majeshi. Yeye mwenyewe ndiye anautia nuru ule mji wa pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja unaandaliwa kwa ajili ya watakatifu, ili wale watakaotubu, watakaopokea nafasi, watakuwa wametubu mapema katika ujana wao, katika uzima wao, na wamekwenda pamoja na watakatifu, wale ndio watakaoingia pale. Wale watakaopewa taji za heshima wataingia ndani ya mji ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza, kuna vitu vitatu kwa kweli. Kuna Yerusalemu mpya, halafu kuna mbingu mpya, halafu kuna nchi mpya. Muda hautoshi, ningeweza nikawachambulia yote, lakini ngoja nijaribu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vitatu wapendwa, ile Yerusalemu mpya ni kwa ajili ya watakatifu, wale watakaopewa taji. Lakini wapendwa, nchi mpya ni ulimwengu huu, kwa sababu siku ile tumesema tutashuka, tutakuwa Yerusalemu, tutakuwa Yerusalemu na ulimwengu huu ni nchi. Biblia inasema kwamba watu watairithi nchi. Biblia sehemu nyingine imesema kwamba watakatifu watairithi nchi. Ukisikia kuirithi nchi, ni nchi hii hii hapa. Na ndio wengine watu wa imani ile ya Jehova wanasema, sisi tunasema tutaenda mbinguni, basi wao watabaki hapa, watachagua nyumba nzuri nzuri wanazopenda ili ndio wakae. Lakini wanajidanganya. Watakaaje wakati sio watakatifu? Na kama ni watakatifu wanatakiwa waende katika Yerusalemu mpya. Na kipindi hicho wapendwa, tutakuwa hatutegemei majumba haya. Hufanyi kosa kujenga nyumba nzuri, unafanya vizuri. Kwa sababu tumeambiwa tukae kama tusiondoka, kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa. Sio kwamba tulale nje tunyeshewe na mvua tuseme eti tunasubiri kwenda katika mji wa Yerusalemu mpya. Utakuwa umechanganyikiwa. Lakini ukweli ni kwamba ukisikia nchi mpya ni nchi hii hapa. Lakini nchi hii ina laana nyingi wapendwa. Madhambi mengi yamefanyika juu ya nchi hii. Mabinti wazuri wameporomosha mimba, wengine wamezaa, wamechukua watoto wametupa jalalani. Vita mahali mahali. Nimesema watu wanachomana visu hovyo. Roho wa maangamizi yameenea, watu wanauana bila sababu, na watu wakikasirishwa tu wanajinyonga. Wapendwa, mambo chungu mzima. Watu wanafikiri wanasimamia kutetea dini, lakini wanawaua watu kwa kudai kwamba wanatimiza utakatifu. Ndio katika Injili ya Yohana sehemu nyingine Biblia imesema kwamba watu watafikiri kumuua mtu ni kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yamefanyika ndani ya dunia hii. Watu wanaua wenzao wakifikiri wanamtolea Mungu sadaka. In vain of them. Biblia imekataa. Unapomuua mwenzako umepoteza muda, unajiingiza katika dhambi isiyokuhusu. Hakuna Mungu anayetetewa kwa kumuua mwenzake. Ardhi hii imeharibiwa wapendwa, imeharibiwa kwa ushahidi. Zamani iliharibiwa na ndugu zetu wale katika kitabu cha Mwanzo sura 6. Mungu akasema sitashindana na mwanadamu, mwanadamu ni kitu gani tu. Wameharibika, dunia yote wameiharibu. Wapendwa, tunapofanya dhambi, tukifanya dhambi basi tunailani na ardhi. Ardhi imelaaniwa wapendwa. Ile wakati ule ililaaniwa, Mungu akaamua kuitibu kwa kutumia maji. Akaleta gharika, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Wakamwona mwenda wazimu. Safina ile ilipokuwa wameshaingia ndani ya safina, wapendwa, mvua ilinyesha, ilitoka juu, lakini na maji yalitoka chini kwa ajili ya kupurify, kutakasa ardhi hii.
Wapendwa, muda hautoshi. Ningewaambia dunia ilishatibiwa mara mbili. Dunia ilishatibiwa mara mbili, na mara ya pili ni hiyo wakati wa safina. Maji yakatoka chini, dunia ikawa safi. Na Mungu anajua, aliandaa dunia hii ili kukuandalia wewe mwanadamu ukae mahali pazuri. Usichelewe kusema amina. Muda ungetosha, ningekusimulia kitu kingine. Ningekuonyesha jinsi Mungu aliitibu dunia zamani. Nivumilieni kidogo niwaambie. Niwaambieni nasikia vinafurika. Lazima niwaambieni. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo, sikiliza. Mtakula material leo mtakoma.